Mtu wa serikali, mtu wa 10 bila break, mtu mwenye ameteseka from 1963 hadi 2025 ndio nikaona taya, na venye nimeona taya hivi, kwa wenye wamekuwa kwa serikali miaka yote mkatoka, poleni, point number 1, murudi. Na saa hii sio William Samoei Ruto miaka 10, ni baba 10 years, sio 10, sio Ruto. Mr. Speaker, saa hii sio Ruto, ni Raila 10 bila break, sio Ruto. Ruto saa hii hakuna kazi anafanya. Na bwana serikali ni mzuri. Bwana aje wamesikia miaka, yani saa hii hata nikitembea nikiona polisi sitoki kwa barabara. Bwana, kwa serikali ni mzuri bwana. Ndio maana jamaa wanakufa hapo. Wamekubali kuenda maandamano na tutoki. Raila Amolo Odinga, gana Ruto vizuri, mukule na mukunywe na muende kanisa. Musijali, Kenya iko sawa. Venye Kenya ilikuwa sawa wakati ile ingine watu wakiwa kuongozi, mpaka hii ya Ruto iko sawa. Baba akilala njaa, nimelala njaa. Lala akikula, nimekula. Saa hii anasikia vizuri. Na mimi Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Omosh amechoka bwana.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, oh, mimi wacha tu niwaambie ukweli.
Jibu.
Oh, mimi sijaijua umaana. Sana sana sisi Wajaluo hatujaijua umaana ya president. Lakini sasa hivi tumejua ni mzuri. Bwana, sisi raundi si mnasema Raila anaibiwa. Hata sisi raundi tutaibia Ruto. Wallahi tutaibia Ruto. Ukweli nakwambia tutaibia Ruto. Serikali ni mzuri. Hata sasa hii Kenya iko sawa. Mr. Speaker, wacha niende kwa mada nyingine. Mr. Speaker, sana sana maandamano yoyote hiyo ni biashara ya mtu. Maandamano ni biashara. Ukienda maandamano kama hujalipwa, jue mtu amekula pesa yako. Maandamano, uweze enda maandamano yenye hulipwi.
Time bwana, time. Ah ah.
Mr. Speaker,
Mosuo.
bila kupoteza time, bila kupoteza time, Mr. Speaker. Sasa hii watu wanaenda maandamano, Mr. Speaker. Na juzi tu Ojwang alikufa, wakasema wanatafuta haki ya Ojwang. Wakifika kwa barabara, Ruto must go. Kwani sisi ni wajinga, tujui haki ya Ojwang na Ruto must go. Utatupiwa tear gas na utolewe town ndio na magunzi ya Sakaja. Mr. Speaker, natoka hapa mbio mpaka Homa Bay,
No, unaenda kufanya.
mpaka saa hii yenye naongea baba ya Ojwang
Ninatoka mbio.
Omosh.
Ah.
Mr. Speaker, naongea kitu yenye najua.
Ongelea kitu yenye umeleta, mada yenye umeleta.
Mr. Speaker, naongea kitu yenye najua.
Omosh. Nimekupea time ulete mada.
Mr. Speaker, nimesema naongea kitu yenye najua.
Hukuleta hiyo mada. Ndio na wewe unaijua.
Mr. Speaker, nimesema naongea kitu yenye najua.
Wewe unaijua.
Spika alikataa hiyo mada.
Mr. Speaker, mimi sio mwenda wazimu. Niko na akili yangu yote. Mr. Speaker, mpaka saa yenye naongea, baba ya Ojwang amelose mtoto yake na pesa yote imeenda. Mr. Speaker, ni ukweli. Tuache kudanganyana hapa. Mzee hana pesa.
Pesa ilienda.
Na hata kuwa nayo.
Mzee amekuwa na matanga on Saturday. Matanga ingine akaenda, hakuwa na kitu. Akajaribu kutoa pesa aende matanga, hakuna kitu. Akasema ni M-Pesa ni mbaya. Wacha nijaribu on Monday ambapo ni leo. Mzee akaamka asubuhi kwa Safaricom. Hakuwa number 1. Kuweka pin umeweka vibaya. Akajiuliza, akaweka ingine. Oh, akaweka pin. Ameweka vibaya. Aje. 0. Hana na 10 bob. Mr. Speaker, hii sio maandamano, hii ni uizi. Wanaenda wanakula pesa za watu. Leta simu yangu nipige Babu Ojwang, iko namba yake nimetumiwa. Leta simu yangu. Nani yuko na simu yangu? Nani yuko na simu yangu? Nipe simu yangu nipigie. Nipe simu yangu, nipe simu yangu.
Hey, I need evidence vizuri.
Napeka mnangoja.
Haya, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, usiseme ni Omosh ndio. Nataka mimi Omosh nitoe hii namba.
Si upige.
Sipigi na namba yangu. Nataka nipe mtu atasema maybe sio mimi. Haya, namba ndio hii.
Piga tu na hiyo.
Sisomi namba, napiga. Piga. Mnajua sauti yake?
Eh.
Haya, kuja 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 na kuja.
Ah ah.
Kuja. Ke namba so.
But kama kuna order, order, order. But kama kuna pesa imepotea,
Wewe agochi namba mimi
Ile 2 million kwani iliendaje?
Wewe nisaidie simu ni
hiyo ni game
Hata hizo mambo.
Kumbe ilikuwa ni kipindi.
ya watu wa Safaricom. Ni watu wa Safaricom, kuna watu wanacheza nao. Watu wa Safaricom ndio wanacheza na watu. Wana Safaricom, si hao vijana wangekuwa wameiba pesa. Hao vijana wanaye kazi hao. Wanataka kusema hizo pesa zinakuwa kwani hawajaiba. Kukaribia order.
Weke loud. Order. Wacha tuombe Mungu kama ataseka. Hapatikani. Lakini ukweli mimi naongea kitu yenye kweli. Hii kitu sio jokes. Mimi siongei jokes. Na hii kitu imepostiwa kila mahali. Siongei kitu uongo.
Anamba 7.
Juu mwenye nimeongea naye ni mmoja kutoka kwa nyumba yao.
Ah ah bwana.
Amesema wali swap number.
In meeting
Kitu mzee amehesabu ni nyumba.
Akena inu
So walimchangia wakaiba. Eric Omondi, tumekupea seconds 30.
24 hours. Pesa irudi.
Utuambie pesa Ojwang ya Baba Ojwang iko wapi? Kwa hizi nyinyi
Yani Eric Omondi.
mnadanganya, mnaiba. Tuambiwe Eric Omondi, pesa ya Baba Ojwang iko wapi?
Kwa
Hajapata mpaka sasa.
naye ndiye alisimamia.
Amesema ameenda kuangalia pesa leo akapata 0.00. Eric Omondi, Eric Omondi, tuandaa kujua pesa iko wapi ya Baba Ojwang? Hajapata. Peana pesa. Na hakuna maandamano mengine kama pesa ya Baba Ojwang hajapata. Majenzi, majenzi, hakuna maandamano unaenda mpaka Baba Ojwang apewe pesa yake.
Sawa.
Msitupime hata nyinyi. Jumuli changa mkachukua. Na wachache ndio wamechukua. Jenzi wamechanga, wamechanga, wamechanga. Wakubwa wao wakachukua pesa ya Baba Ojwang. Wewe na kidogo unaambiwa ativaa mask. Unavaa. Kumbe ni pesa za watu. Baba Ojwang, kama pesa yako hutapata kesho asubuhi, tuambie sisi watu wa 10 bila break tuende maandamano.
Watu 10 bila break. Lazima Ojwang apate haki yake. Asanteni sana.